Kwa siku ya leo, siku ya fainali ya Mahanjumati Mkali wa Jiko, washiriki wanapaswa kutoa aina tatu za dishi. Aina ya kwanza ni starter, aina ya pili ni main course na aina ya tatu ni dessert. Na washiriki hawa leo wamepewa uhuru wa kwenda sokoni kuchagua aina ya chakula ambacho wanataka wapike kwenye siku hii ya fainali, na mwisho wa siku majaji hukumu yao itapita pale baadaye kujua nani na nani wametisha, nani na nani wameweza kuboronga. Twende tufahamu mchakato huu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko siku ya fainali. Dishi tatu kwa washiriki na baadaye itafuata hukumu ya majaji kumbaini nani ameshinda kwenye siku hii ya fainali ya Mahanjumati Mkali wa Jiko.
Here we are.
Woo.
After 15 episode tumefika leo kumalizia pishi la mwisho katika setup yetu hii ya Mkali wa Jiko. Are you guys ready?
Yes, we are.
You better be ready. Okay, siku ya leo natakiwa muwe free. Use what we kept for you. You want amazing food, you are cooking for finale.
Yes.
So obviously, it's your last cook off competition for three of you. So, and the good thing is, or the good news is, there's zawadi for each of you, but obviously there's only one winner. Okay?
Mm.
Kwa hiyo kama tulivyotangaza mwanzoni, kutakuwa na zawadi kwa mshiriki wa tatu, wa pili na wa kwanza. So, I don't expect you upike kwa ajili uwe mshindi wa tatu.
No.
Right?
Mm.
Kuna mahitaji hapa yote ambayo yatafanikisha mapishi yenu siku ya leo. Na leo tutakuwa na three course meal. Okay? Kwanza tutakuwa na starter za aina mbili, cold and hot. I'm sure you're familiar with that. Mlishapata hiyo challenge before.
Yes.
Yeah? 30 minutes to complete starter. Then tutarudi kwenye main course. Sawa? 40 minutes for the main course. And then tutamalizia na dessert. You're going to have 30 minutes for dessert to make one portion, a very nice one, a professional one. You see how you look today?
Yes.
How do you look?
Professional chefs.
Very nice. Good. So we want our plates to be exactly how you dressed.
Yeah.
Okay. So professionally, that's what we are expecting kuona kwenye sahani. Okay? So the starter is 30 minutes. After you're done, you present your starter. Then tutaenda kwenye main course. Once you are done, you will present your main course. Mwisho kabisa tutamalizia na dessert. Okay?
Okay.
We have everything here. Tuko na Chef Tom. I'm sure mmepata vingi kutoka kwake throughout the competition. Chef Rama is here. Naye pia amewapa vingi. So we are expecting wonders today. And you can start now.
Tutashare au chef. Hii
So make sure una plate vizuri. Tumebakisha dakika 3. Haya haya jamani, dakika moja imebaki. Dakika moja imebaki. Make sure you have both starter on a plate. Dakika moja. Finish up. Okay. 5 seconds. 4, 3, 2, 1. Time's up. Stop everything. Make sure jiko mezima. Okay. Haya. Okay, we are down to first round starter. Zuena, please, what did you make for?
I made creamy mushroom soup, a little bit sweet, and the bread rolls with the salad, guacamole, with the guacamole.
And what? Yeah, this is a guacamole. What did you call this?
Bread rolls.
Bread?
No, no, no.
Bread rolls.
Bread rolls.
Bread rolls.
What did you stuff inside?
Salmon.
Salmon. Okay, kwa hiyo supu yako ni ya mushroom.
Uyoga.
Okay. And what?
Mushroom with herbs ambayo nimetia rosemary, a little bit of coriander and black pepper, Garlic with onions.
No, umeseason na nini? Umeseason na nini? Garlic.
Season.
Ah, season hizo no, nimezifry pamoja.
Seasoning gani umeweka? No, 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 nakuulizia umeunga na nini?
Umeunga, yani umeunga na nini?
Sijaunga na kitu, just salt. Au kuunga vipi?
Ndio hiyo sasa, umeunga na nini?
Chumvi na pilipili manga.
Okay. Okay.
Where's the lighters?
Kwa mushroom ziko whole.
Ah, ziko
Hizo sliced ambazo ni wanaita uyoga button mushroom, uyoga wa vifungo.
Slice. Button mushroom. Button mushroom.
Button, yes, zile sio oyster.
Uyoga vifundo. Kwa hiyo hii creamy umetia roux yoyote au ni creamy peke yake na seasoning?
Only cream and stocks. Yeah.
Hamna roux.
No, no.
Okay.
Na hii ni bread roll.
Ndio.
Yaani uliziroll then ukazislice ama?
Nilichukua mkate, nikasukuma, nilikuwa nimechemsha huo samaki. Mackerel nikatia na kitunguu kidogo, nimetia na ketchup kwenye samaki kidogo, nika mix na pepper na salt kidogo, then nika roll, nika toast kwenye mayai, nikakaanga.
Hana mafupa.
Ana mafupa.
Ni stuffed bread. With fish.
Okay. Thank you.
Yep.
Sophie, please tunaomba chakula chako. Okay, present your plate. What did you make?
Okay. Kwa ajili ya hot starter nimetengeneza meatball in a stick pamoja na bruschetta. Alafu cold starter nimetengeneza shrimp cocktail.
Okay, sawa. How did you mix this?
So nilitengeneza meatball nikaifry, Alafu hiyo glaze ni barbecue sauce, honey, vinegar kidogo, alafu nikai garnish na sesame seeds.
Okay.
Na hiyo bruschetta ni toasted baguette, nimetop na onions na tomato, nika garnish na coriander.
Okay, sawa.
Hamna hata kwenye bruschetta huja kata oil kidogo kwenye mix yako.
Hapana.
Na mkate ulitoast nini?
Nilitoast kidogo mkate na Blue Band.
Mkate ni white au brown?
White bread.
Tuone habari za cocktail.
Thank you. Lucy, tunaomba chakula chako. Tuelezee umetayarisha nini?
Okay, leo for cold starter nimewatayarishia cucumber bites ambapo nimeweka guacamole, nimegarnish na mango pamoja na shrimp.
Okay. Okay.
Four.
Na hii shrimp imepika vipi? You fry it, boil it?
Yeah, I fried it.
May fry. Seasoning?
Nimeweka lemon, kitunguu saumu na nani tangawizi. Yeah.
Okay.
Ile ni cheese.
Nini?
Ni cheese ya katikati.
No, embe.
Mind.
Maembe.
Yeah.
Ah, okay.
Sawa.
Na supu?
Supu hii ni broccoli soup with nani chicken. So it's a chicken and broccoli.
Broccoli and
Chicken and broccoli.
Yes.
So it's a clear cream or cream sauce.
It's cream.
Okay. Na
That's just for garnishing, so for you guys to eat.
okay, yeah, okay.
You will eat for sure.
Alright.
Thanks for being so generous.
Hilo guacamole imetambaa sana.
Yeah.
Kila mahali avocado.
You can't find the broccoli, chef?
Kwa hiyo mist. Kwa hii ni cream, sio?
It's cream.
Umetia cream?
Yes.
Salty. Okay, asante.
Okay, good. Okay, asante.
Mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, hii ni fainali ya kumsaka mkali wa jiko na leo lazima mshindi apatikane. Tumeshuhudia pale kwenye starter washiriki wamefanya kazi yao na majaji wameweza kuonja, lakini hukumu itakuja hapo baadaye. Kwa sasa tunaelekea kwenye main course ambapo Chief Judge anaenda kutoa maelekezo nini cha kufanya kwenye main course, na washiriki wataingia mzigoni pale jikoni kutoa pishi lao la kibabe ambalo litawafanya mwisho wa siku waweze kushinda kwenye siku hii ya fainali ya mkali wa jiko.
Okay, we're done with one round. Tunaenda kwenye second round sasa. Sawa? You did a good job with your starter. We are expecting better kwenye main course, okay? Like I said before, dakika 40, you present one plate and everything is here. Mahitaji yote yako hapo. Kwa hiyo you'll make your main dish for 40 minutes. And the time starts now. Tuelewane.
1 minute.
Yes.
10 seconds. Unaletewa. 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. Stop. Time's up. Zimeni majiko. Make sure you off majiko yote, the oven and everything.
Mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, ni matumaini yangu kwamba umeona main course jinsi ilivyopikwa. Watu wengine wamepika kuku, mwingine kapika wali mwekundu, vitu ambavyo kiukweli mimi mwenyewe sijawahi kuviona, lakini mwisho wa siku majaji ndo wanahukumu, wao ndo wanajua chakula hichi kinapikwaje, chakula hiki kina ladha ipi, mimi sifahamu. Kwa sasa hivi tuelekee kwenye hatua nyingine ya mwisho kabisa ya dessert. Twende kwa Chief Judge aweze kutoa maelekezo, na mwisho wa siku washiriki wataingia mzigoni kuweza kutoa pishi la dessert ambalo ni la mwisho kwa washiriki hao ambao wamefanikiwa kuingia hatua ya fainali ya kumsaka mkali wa jiko.
Okay, naona tumekamilisha main course.
Ndio.
Now Zuena, please present your plate.
Leo nimepika wali unaitwa jambalaya rice. Ni wali ambao una mchanganyiko wa bell pepper ama hoho aina tatu, red, green and yellow, pamoja na shrimps together with chicken na sausage. Na huu wali uko unafanana kidogo na jollof. The only difference ni kwamba jollof una tomato and the curries, but huu una addition ya those sausage, shrimps and kuku. And pembeni pia nimetengeneza salad ya mayai, nimechemsha mayai then nikachanganya, kuna pepper kidogo, ndimu, chumvi kidogo. Tunaona kuna nyanya, coriander, carrot pamoja na vitunguu maji ambavyo nimevichop.
Mayai umeya slice?
Yes.
Okay.
Okay.
Ni rangi wekundu umetokana na nini kwenye rice?
Kwa ajili ya tomato sauce.
Tomato sauce.
Yes.
Unaweka tomato sauce.
No, tomato paste I mean.
Tomato.
Yes.
Okay.
Okay.
Let's see. I want a bite of everything.
Na sausage ni za chicken au beef?
Beef.
Okay.
Okay, thank you. Okay, Sofia, tunaomba chakula chako.
Oh, mchapi.
Tuambie kuhusu chakula chako.
Hi chefs.
Hello, chef.
Hey, Sophie.
No.
Leo nawapeleka India kidogo.
Wow.
Okay.
Nimewatengenezea chicken curry served with garlic, butter naan pamoja na basmati rice kidogo.
Okay. How did you make your chicken?
So kwanza nilianza kwa kumarinate kwenye yogurt na spices, ginger, garlic, turmeric, cumin powder, yes, na coriander powder. Alafu baada ya kumarinate nikatengeneza ka onion masala kwanza pembeni, nikaikanga kwenye mafuta, kitunguu na nyanya, nikaweka tomato paste kidogo, then nikamwaga the marinated chicken into the onion masala. Ilivyoiva, ilivyokaribia kuiva, ndo nikamalizia kwa kuweka coconut cream.
Thank Thank you, Sophie.
Ya, lakini nafikiri wazo tu wakati unafanya presentation wali at least unakuwa na hata kama mold fulani unaweka ili ipendeze, chapati pembeni, wali imetambaa sana. Just tafuta yani kitu kizuri tu kuweka ionekane nzuri.
Lucy,
Broccoli.
Karibu.
umepika nini?
Leo nimepika creamy mashed potatoes pamoja na chicken. Hii chicken ni mboga mboga, nimeweka na nanasi. Kwa hiyo mimi nilipenda kuita sweet and sour chicken kama inafaa. Yes.
Mbona chicken inafanana kama chicken ni white meat?
Yes.
Mbona inakuwa kama almost red kama ni beef hivi? Umeweka nini?
Hii ni soya sauce ndio maana nafanya inakuwa hivyo.
Oh, soya sauce. Umeweka soya sauce.
Yes.
Kwa chicken yako ni sweet and sour.
Eh?
Ni sweet and sour chicken.
Yeah, I like to call it sweet and sour.
Don't call it, don't like, call it.
Yeah, call it. You make it, you made it, you
Give it. Ni yako yani.
You are the one.
name it.
Name it.
Yes.
You are the creator.
Yeah.
Okay, kuhusu mashed potato.
Yes.
Baada ya kumash and then you put butter and milk.
Yes.
Kwa season na?
Salt and black pepper.
Okay, sawa. Na hizi veggies uliotumia huku ni nini na nini?
Huko nimeweka kuna sweet corn, kuna hoho za nyekundu na njano, kuna broccoli, kuna mushrooms, kuna onion na green beans.
Okay, thank you.
Kidogo kule.
Okay.
Thank you.
Okay, we tested your main dish. Now we're going to take a break fupi tu. Tukirejea tutaanza na dessert ambayo like we said before tutatayarisha in 30 minutes.
Yeah, I think the dessert must be, because this is the last one. The dessert must be wow.
Yeah. Wow.
It must be wow. Tunangoja kuonja wow. Si ndio eh?
The last round for Mkali wa Jiko season 1.
So, yeah.
So please,
Yeah, so
I'm tension.
please amaze us.
yeah. Okay.
Okay?
Mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, ni matumaini yangu kwamba umeona main course jinsi ilivyopikwa. Watu wengine wamepika kuku, mwingine kapika wali mwekundu, vitu ambavyo kiukweli mimi mwenyewe sijawahi kuviona, lakini mwisho wa siku majaji ndo wanahukumu, wao ndo wanajua chakula hichi kinapikwaje, chakula hiki kina ladha ipi, mimi sifahamu. Kwa sasa hivi tuelekee kwenye hatua nyingine ya mwisho kabisa ya dessert. Twende kwa Chief Judge aweze kutoa maelekezo, na mwisho wa siku washiriki wataingia mzigoni kuweza kutoa pishi la dessert ambalo ni la mwisho kwa washiriki hao ambao wamefanikiwa kuingia hatua ya fainali ya kumsaka mkali wa jiko.
Okay, now tuko kwenye last round, dessert.
Yes.
And it's also the last cook off for three of you for season 1 ya Mkali wa Jiko.
Yes.
Okay, please make us proud. Anything you want to add?
Yes, this is the grand finale. Kwa hiyo tunataka vitu vya ukweli.
Yeah.
Mshindi anapatikana mmoja hapa.
Hatari, hatari.
Naondoka na kibunda cha kutosha. Kwa hiyo tunataka vitu vizuri. Au sio? Dessert tushushie main course tutakula hapa. Kila la heri.
Right. Ndio hivyo. Let's get it on.
Okay, 30 minutes, please.
We good? Okay. And here is our last count for Mkali wa Jiko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. Good. Oh, finally we have our desserts. Zuena, tuambie dessert yako ni nini?
Leo nimefanya bread custard ambayo nimefry mikate yangu kwenye mafuta ambayo yamepata moto.
Kwenye huo mkate hujatia kitu chochote?
Yes, just mkate.
Okay.
Alafu nikapika custard na sukari, nikafanya na rojo kidogo ya strawberries ambayo nimepika sukari kidogo na hiyo strawberry na ndimu kidogo.
Okay.
Kwa inaitwaje?
Hiyo inaitwa bread custard. Ni dessert.
Pudding.
Eh.
Pudding. Okay.
Big one top.
Oh. Very tasty.
Yeah.
Yeah, very tasty. Good.
Sweet, sweet.
Pengine tu portion ndio imekuwa kubwa kidogo.
Kubwa.
Share with the team Mahanjumati.
Yeah. Okay, lovely. Good idea.
Thank you. Okay. Next. Sophie, please. What's the name of your dessert?
Inaitwa strawberry and biscuit trifle.
Strawberry and biscuits trifle.
Biscuit trifle.
And how did you make this trifle?
Okay, so inaitwa trifle kwa sababu iko composed na layers tatu: biscuit, whipped cream pamoja na strawberries.
Okay.
Kwa hiyo kuna layer ambayo nilikuwa nachanganya whipped cream na strawberries, layer nyingine nimeweka whipped cream peke yake. And then nikaendelea hivyo hivyo na juu nimetop na whipped cream with fresh mint.
Okay.
My mix na nini?
Whipped cream. Nimeweka whipped cream, cold water, ni kwa sababu nilitumia whipped cream ya powder. Kwa hiyo nikaweka whipped cream, cold water na icing sugar.
Thank you. Last but not least, Lucy, please. Nice presentation. Tuambie, umetengeneza nini?
Leo nimetengeneza French bread rolls ambayo ndani nimeweka hazelnut spread, Nutella pamoja na strawberry. Then nikakoroga mayai na maziwa pembeni, nikaweka kwenye mayai na maziwa, nikaweka jikoni, ika shallow fry. Then nika top up with the strawberries, whipped cream and chocolate syrup.
Okay. Let's see how it tastes now. Tastes nice.
Wait, wait, wait.
Tunataka kula tena.
No rush.
You did great for the dessert.
Excellent.
Thank you.
Thank you.
Yes. Okay, so we tested all your three course meal. Tumeanza na starter and it was two starters, cold and hot. Then tukaenda kwenye main dish and now we are finally to dessert. Honestly, you really impressed us with the dessert. But I have to say kwenye portion and presentation bado bado.
Presentation.
But at least kwenye dessert mmeimprove sana. Sana tena. You wow us.
Yeah.
Big up to you.
Yeah.
Okay, so as usual, tutakaa tupige calculation with all your marks, then we'll give you the results. Sawa, tutamjua leo mshindi wa mkali wa jiko. Okay? Good.
Yeah. Okay.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Mahanjumati Mkali wa Jiko Grande Finali. Kama unavyojua, siku ya fainali lazima iwe na tofauti, siku special kwa ajili ya watu kufahamu nani ataibuka mshindi, nani anaweza kuwa ameshika nafasi ya pili au ya tatu. Maanake ni kwamba hawa wote walifika nafasi ya tatu ni wote ni washindi, lakini lazima apatikane kiongozi, kinara wa kwanza na wa pili. Karibu kwenye hafla fupi ambayo kwenye hii hafla utapata kumjua sasa huyo mshindi aliyeibuka kwenye mchuano wa kumsaka mkali wa jiko season ya kwanza.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami Jerusalema ikhaya lami ilondoloze.
Wakati Mahanjumati Mkali wa Jiko inaanza, kulikuwa na washiriki 20 ambao walikuwa kwenye mchuano huu wa kumsaka mkali kati yao, lakini hadi kufikia sasa washiriki 17 tayari walikuwa wamekwisha tolewa kwenye hatua zilizopita. Lakini ili kuthamini mchango wao, timu Mahanjumati wamewaandalia vyeti ili kuthamini mchango wao walioonyesha kwenye hatua zote za kumsaka mkali wa jiko.
Mariam Omari Kivugu. Martha Erasto Nyoni. Michael Elliot Sanga. Oliver Emmanuel Ishengoma. Amina Waziri Shehoza. Okay, ule muda ambao tulikuwa tunausubiria kwa kipindi kirefu. Najua roho za washiriki zinaenda mbio. Leo ndo leo. Okay. And now leo as the last episode tuliwapa activity washiriki wetu watengeneze 3 course meal. So they started with the starter ambayo ilikuwa 2 starters, cold and hot. After the first round, we went to the next round ambao walipewa task ya kutengeneza main dish, and then after that they made dessert. And they all did wonders. But kama mnavyojua, mshindi anatakiwa awe mmoja. But tuta recognize wote watatu, kwa hiyo mshindi wa tatu, wa pili, wote pia watapatiwa zawadi kutoka kwa Mahanjumati. So straight tutamkaribisha Shahid from Von ambaye yeye atatangaza mshindi wa tatu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Karibu.
Assalamu alaikum. Na mshindi wetu wa tatu katika mashindano haya ni Zuena.
I'll call on stage.
These two ladies here is going to crown Mahanjumati Mkali wa Jiko winner season 1. Welcome, Mr. Bond.
Okay, so I don't want to be long into speech. First of all, I speak English, ninajifunza Kiswahili kidogo, but lakini not enough to express myself in this beautiful language. We have been going through that journey with the show in a very proud way because we are very happy to support that initiative, very happy to help some talents to be discovered.
Now is the time kumjua mshindi wetu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Are you guys excited? Sijasikia bado. I'm not happy. We've been through a lot. Tulikuwa tunalala usiku sana. Are you guys ready? Okay.
All right, so let's go for actually the first winner, the winner, the winner of the winner, okay? And I have the pleasure to announce Sophia.
Yani I'm overjoyed. Nataka kulia, machozi hayatoki. Yani I'm so happy. Sikutegemea kwamba nitashinda. Leo nili give my best kwenye kupika zile 4 three course meal, lakini sikutegemea kama nitashinda honestly.
Nimepokea vizuri majibu ya Mahanjumati Mkali wa Jiko. I'm excited. Nimekuwa katika top 3 ya Mahanjumati Mkali wa Jiko.
Na hisi season inayofuata lazima itakuwa moto, maana Chief Judge itakuwa amejipanga sana kwa sababu hii season ya kwanza ni kama trial.
Yeah, Mkali wa Jiko season 1 has been completely a success. Kwanza tunashukuru tulipata wadhamini wa kutusupport kuwezesha kipindi hiki kuwa hewani kwa nyinyi kukitazama watazamaji, lakini pia tukapata washiriki ambao wanauelewa mapishi, lakini pia tukawapa na fursa za kuwafunza vitu mbalimbali. So what I can say, experience kubwa ambayo tumeipata kwa sababu this is the first season, the first time kuandaa Mkali wa Jiko. Kulikuwa na changamoto mbili tatu obviously kwa sababu ni first season, lakini tuliweza kuzi overcome na tumeweza kufanikisha show hii mpaka leo imefika kukamilika.
Haya mashindano yanakunyanyua sana, yanatufundisha mambo mengi, confidence, jinsi ya kupika vitu mbalimbali, vifaa vya jikoni. Yani imenisaidia kwa namna kubwa sana mpaka sasa hivi, na nashauri kwamba season 2 ikifika watu washiriki kwa sababu watajifunza mambo mengi sana.
Mimi na crew yangu ya Mahanjumati nzima tuko tayari kwa ajili ya kuwatayarishia season 2, kuipolish zaidi, lakini cha kuambia washiriki ambao wangependa kushiriki Mkali wa Jiko season 2 wawe tayari kwa sababu tutakuja na kitu cha kitofauti kabisa. I wouldn't like to say it now kwa sababu napenda iwe surprise na pia iwe kitu cha kitofauti kwa season 2. Kwa hiyo wawe tayari for season 2. What I can promise them is going to be more success and more advanced than this season 1.
Na hatimaye tumefikia tamati ya mchakato mzima wa kumsaka mkali wa jiko. Sofia kutokea Mbezi Mwisho kwa Msakuzi ndiye mshindi wa Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa kwanza, msimu wa mwaka 2020 2021. Ni matumaini yetu kwamba watu wamejifunza vya kutosha wakiwa jikoni, wakiwa wanawasha gesi, wakiwa wanapika vitu kede kede, wameweza kujifunza kupitia Mahanjumati Mkali wa Jiko. Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho ukifuatilia Mahanjumati Mkali wa Jiko, lakini pia nisisahau kuwashukuru Azam Food Product, Oryx pamoja na Von ambao wamekuwa nasi tangu episode ya kwanza hadi leo siku ya fainali, siku ya tamati. Mimi ni Suleiman Omari, tukutane msimu ujao.